Ndio.
Muda mrefu nilikuwa nagombania mashindano ya Umisi Bandari.
Ulikuwa unagombea umisi. Umisi.
Kipindi ambacho nimeenda kwenye mashindano nilishikwa na tumbo na vidole vilikuwa haviinuki wala havifanyi chochote, lakini nilikuwa na mafuta ya upako.
Ndio. Aha. Ndio. Upako. Aha.
Nikayanywa mafuta nikapaka kwenye tumbo na kwenye vidole. Mungu amenisaidia, nimeweza kushiriki na nimekuwa kwenye nafasi ya tatu bora.
Tatu bora.
Nimekuwa second runner.
Umisi gani?
Umisi Bandari
Miss Bandari, njoo hapa. Tumuone Miss Bandari. Na ni Miss kweli. Njoo hapa. Simama hapa. Kuna watu uligombea umisi Bandari na umekuwa kwenye tatu.
bora, nimekuwa second runner.
Kabla ya hapo ulikuwa na tatizo gani? Ulipata shida gani?
Vidole.
Vidole kwa unafanya nini?
Yaani kama nikitaka labda kuingia kwenye mashindano, labda nikitaka kuingia katika mashindano ya kuimba nakuwa nashindwa.
Unasikia nini? Na umisi lazima mtumie vidole kutembea, si ndio?
Vidole.
Watu wakapiga vidole. Na tangaza hakuna atakayezuia safari yako ya mafanikio. Utafanikiwa, nyota yako ikang'aa. Pokea double favor na iwe nuru katika maisha yako, ukainuke na kuangaza. Amen. Kingine bado?
Nilikuwa nimeomba sana kwenye kampuni kufanya field.
Eh?
Sasa kila nikiomba naambiwa mara nafasi zimeisha, mara hakuna nafasi za kutolewa.
Ukiomba hakuna nafasi. Aha.
Lakini nashukuru Mungu kwenye kongamano la jana la mwanamke na uzao wake.
Kongamano la ukombozi wa mwanamke na uzao wake. Nini kimetokea?
Ndio. Baada ya mamangu kuniombea, tumetumiwa message kwamba wote tuliokosa tunahitajika.
Pigia Yesu makofi. Kila mahali utatafutwa. Tumalizie na huyu.